Hello guys, leo tunawaletea habari ya watoto wanawake wawili ambao walikuwa ni mabest. Mmoja tutamuita Mariamu na mwingine tutamuita Adija. Hao watoto wanawake walikuwa wanaishi mkartie moja, lakini walikuwa hawafahamiani. Siku walifahamiana, walikuja kukutana ni kwa rafiki yao na wakabecome mabest. Walikuwa wote wako kwa masomo ya sekondari. So ku high school kule ku masomo ya sekondari ilikuwa kuma etablissement ziko tofauti. Mariamu alikuwa ni mtoto mwanamke mwenye yuko charmante, mais alikuwa na mareserve maneno yake. Alikuwa anawaza mbele aseme, na alikuwa na Adija ambaye alikuwa mtoto mwanamke mwenye haokopagi kitu. Gisi anakiona ndo gisi atakisema na gisi anakijisikia ndo gisi atakavyokisema. So walikuwa watoto wanawake wawili wenyewe wako na tabia tofauti, lakini wakawa marafiki. So siku moja walikuwa wanaikaa and then walikuwa mligala, wanawake na wanaume wa mkartier wameikaa wako mligala wanapiga mahistoire. So wakati walikuwa mmadiscussion, kama Adija ni kama vile alijisikia kama muvenye wanazungumza hawamkomprendre, hawamuaminii, and then akawaambililia waziwazi, sipendagi kukaa na watu wa namna hiyo wa illettré juu hamkusomaga njo maana hamuelewi. Unaona ile pale mnakaga sometimes mko mnazungumza, unakuta mpaka wenye mnakubaliana yeko na wenye hamkubaliani yeko. Yeye walikuwa hawakubaliana pointi yake, so resulta zikamtuma yeye kuambia wenzake juu ni wa illettré ndo maana hawakubaliana mawazo yake. Palikuwa hakuna kitu kibaya kwa yeye kusema kama vile ni wa illettré, mais malheureusement ilikuwa ni ukweli. Watu wa mwa ile quartier yao wengi hawakumalizaga masomo na wengi walikuwa wanaishi kwa kujitumikia kazi zao za mikono, na walikuwa wanaishi tena, walikuwa wanaishi kadri na maisha yao, na kila mtu alikuwa anarizika. Na ikaonekana kama vile ni kikwazo, na Mariamu akawaza hilo jambo ni lizito, ndio wale watu wa kusomaga, but hangepashwa kuambia. Unajua kama toute vérité n'est pas bonne à dire. Ikawa ilikwazana, lakini kumbe alikuwa ndo tabia kake kakuambiaga watu fulani ni illettré, hakusomaga na siwezi nikazoeana na watu wenye wakusomaga. Fulani haikuwa klasi yangu, mimi napashwa kuzoeana na watu wa aina fulani. Siwezi nikapendana na wa vijana wa mai quartier kwa sababu walikuwa ma teenager. Siwezi nikapendana na wa teenager manake les adolescents. Siwezi nikapendana na wanaume wa mai quartier kwa sababu hawakusomaga na kazi zao hazinifai. Mimi naweza nikapendana tu na vijana wa majuu. And of course alikuwa anapata wa vijana wa kutoka nje wa vacances wanakuja wanampenda na anapendana nao. Mariamu alikuwa hana shwa. Yeye alikuwa ni mtoto mwanamke wa pale wa nyumbani na alikuwa na believe like watu wote wako sawa, me kama tunaendana na ule mwanaume tutapendana na tutaishi. Na mwenzake alikuwa anamwambia tu, mimi bwana wa macho ndio wa bwana zangu, hata akiwa wa nyumbani awe haishi mwa ile quartier awe, lakini kona mikwanja. So waliishi, unasikia watu wa mkartier walikuwa wanamjua kwa sababu ni vitu vyenye alikuwa anazoea kuambia, hamko wa sawa yangu, mko wa illettré, ndio maana mnawazaga vile na siwezi nikazoeana watu wa mwe. So watu wanakuwa namuuliza Mariamu, aje mnaishi na mtoto mwanamke, mbona mko watoto wawili tofauti? Weye uko very humble, unaongea na watu wote na ulisomaga na unafanana uko très intelligente kumshinda mote mnatumika, mais tunaona kama vile weye ndo uko vizuri kuliko yeye. So how you comes mko wa rafiki, auoni kama vitaharibisha reputation yako? And she was like, ah, ni rafiki yangu but sijui maisha tu. And then wanataka kwenda kwa masomo, walimaliza sekondari, wanapaswa kwenda ku university. Mariamu yeye alikuwa na plani za kusomea pale nyumbani kwa ule wakati. And then Adija yeye alikuwa anamwambiaga mwenzake kila siku, mimi sitasomeaga university hapa, taenda kusomea tu majuu kwa sababu sitaki kusoma education ya hapa, haina nguvu au haina maana. Ndio Kiswahili alikuwa anatumia, haina maana. Mwenzake akawa anamwambia okay, mimi nitasoma hapa, na akajiandikisha kabisa, akaanza kusoma ku university locale. Na mwenzake akamwambia mimi sitasoma hapa. Me alisema vile juu alijua iko na nguvu, wa ndugu zake wako Ulaya wanatumaga hela na watambeba kwa masomo na wanavifanyaga kwa wengine. Waliwa ndugu zake wakatumana hela wakamtuma yende nchi za nje aende kusoma lugha ya Kiingereza.
Akasoma Kiingereza, Mariamu akasoma Kiingereza niveau local, akasomea pale pale nyumbani kwao, akasoma Kiingereza na yeye akajua Kiingereza na akaanza kusoma universite locale. Mwaka wa kwanza wa masomo wanaishi, lakini kumbe ndugu yake sasa alienda kule ye Adija, kumbe sasa alifika kule, hatujui palikuwa incomprehension gani, misunderstanding gani kati ya yeye na familia yake, wakakata kumlipia. Mungu akamjalia kaka yake alikuwa na yeye yuko vizuri huko nje, alikuwa ashaenda nje kusoma, kaka yake akatuma hela akamaliza masomo. Baada ya kumaliza masomo yale ya Kiingereza akarudia nyumbani. Sasa si anasubiria wafanye procedure za kwenda kusoma nje, na zikawa zimeanza kweli. Familia kama waliarrange mambo yao, wakasema watamsapoti tena, wakaishi, but palikuwa mambo yenye hayaendeki. Walikuwa marafiki, lakini Adija alikuwa anamkwazaga Mariam sana kupitia maneno yake, kwa kule gisi alikuwa anatetenyea watu, gisi alikuwa anawashusha watu. Unasikia, sipendagi watoto wa namna hii, watoto wa hivi, wabebe na wabebe, sipendagi wabebe wa namna hii, wabebe wenye wako hivi, napendagi wabebe wenye wako hivi, sipendagi wanaume wenye wako hivi, napendagi wanaume wenye wako hivi, sipendagi wamama wenye wako hivi, napendagi wamama wenye wako hivi. So alikuwa anaonyesha kama yeye haendani na watu wote jinsi wanapaswa kuishi kwa maisha. Mwenzake alikuwa tu kimya, anamwangalishaga macho, anasikia na vinapita vinaisha. Siku moja walikuwa wako na fete. Adija kumbe aliwahi kumwambiaga Mariamu amkope hela, Mariamu akamkopesha, lakini siku za kulipana zikawa zilipita na Mariamu hakumkumbusha kitu. Kisha Mariamu na yeye kwa turu yake akamwambia ule eh, Adija, please nikope, na yeye akamkopa, akamwambia baada ya hii someni nitakurudishia faranga. Wakawa wameitika sawa. So kumbe Mariamu akawa bizi akasahau kumlipa mwenzake. Ilikuwa siku ya Ijumaa. So mwenzake akakuja akamkuta mwenzake amelala, akamwomba pesa. Mwenzake akamwambia yo, sorry, nilisahau kwenda kubanki na leo ni samedi, na leo ni samedi, banki zinafungaga mapema, lakini lendi taenda kubanki, takuja nimekuletea hela yako. Yo, Adija hakupenda kusikia hivyo. Adija akamchamba, wakashwana, watu wakajaa, wakaja kuangalia shari. Mariamu akakaa kimya. Mariamu akamwambia, nilikuwa sijui kama huo ndio urafiki wa mimi na wewe. Kumbuka mimi nilikukopesha hela na bado hujanilipa, na tukuhesabia hela yangu yenyewe uko nayo ni mara mbili ya hela yenyewe ulinikopesha. So nilikwambia uje siku ya kwanza ulikataa. Sioni umuhimu wa urafiki, but ukuje siku ya kwanza juu leo sina hela humu ndani, uje siku ya kwanza uje uchukue hela yako. Mwenzake akatoka pale, akatoka Misri Khadija akaenda. Mariam kile kitu kilimgusa, akakaa, anajiwaza huu ni urafiki wa aina gani? Vikawa vilipita, akawa ameacha. Akamlipa hela yake na akamwambia, na wewe nataka uniletee na mimi hela yangu mwa hii wiki. Wakaikaa hawasemeshanaje. Adija akawa anakujaga pale kwao na Mariamu Mupango, anazungumza na watu wote wenye alikuwa hajui, lakini alikuwa anakuja kuzungumza hao kwao wako na maparsele, walinunua maparsele, walinunua hivi na vile, makomplice za familia zao walikuwa wanakuja kuzizungumza mle mupango, jua anajua Mariamu yuko pale asikie. Mariamu naye alikuwa anakaa kimya. So Mariamu naye kumbe alikuwa na mipango ya kwenda kusoma nje. Akamaliza akashika njia akafanikisha, akamwambia yule rafiki yao wa kwanza, mimi nimepata masomo fasi fulani na nataka kuenda na safari ni siku fulani. Ule rafiki naye akamfikishia ujumbe Adija, ataenda kusoma siku fulani fasi fulani. Mariamu Adija ataenda kwao, wana huo uwezo, ataenda, anatoa wapi hizo hela? Ataenda, nani atamsapoti? Gisi alivisema ilionekana kama kawivu fulani. Mungu sio Hasani wala Huseni. Adija akashika njia akaenda kusoma Ulaya.